Yes, ni day 2, siku ya pili hapa Tunisia, mazoezi yakiwa yanaendelea nje ya dimba la Stade Olympique Rades hapa Tunisia. Basi nami nataka nikufahamisha habari nyingi sana, na hizi habari tunazipata kwa afisa habari. Niko naye hapa Ali Kamwe, tunazungumza hapa. Hey, umekuja na mzula
Hali ya leo sio mchezo kaka.
leo na jana vipi?
Leo bwana, hali ya hewa iko vile vile, nyuzi joto 9. Tofauti ya leo ni mvua iliyoongezeka.
Leo kuna mvua.
Kuna mvua fulani hivi ambayo sio kubwa sana, sio ndogo, ya katikati, lakini haikatiki.
Okay.
Inanyesha tu ile mdogo mdogo. Kwa hiyo hii imeongeza upepo mkali na baridi imekuwa kali kidogo leo.
Nieleze habari za timu zikoje tangu asubuhi, timu imeamkaje mpaka imekuja hapa kucheza kufanya mazoezi leo? Kwa nini mazoezi yamekuwa jioni, hatukufanya asubuhi kama tulivyofanya jana? Niambie afisa habari.
Yes, leo tumekuwa na session mbili. Session ya kwanza ni video session. Watu wengi hawaihesabii kama ni sehemu ya mazoezi, lakini video session pia ni sehemu ya training ambayo tunafanya. Kwa baada ya chai asubuhi tukaenda kwenye video session. Video session inasaidia wachezaji kuona sasa kile ambacho mwalimu anakitaka kwenye muono halisia kwamba hawa wanacheza hivi, inabidi mkafanye hivi. Kwa hiyo wanaona wanavyocheza. Kwa hiyo kutoka pale tumekuja kwenye session ya pili ya siku ya leo kwenye uwanja, kwenye pitch, na hii ni tumeanza na mazoezi ya nguvu, kwa maana ya warm up, tukaja kutengeneza nguvu, lakini sasa hivi tumeingia kwenye tactical. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, so far hakuna injury yoyote kwenye timu. Wachezaji 25 ambao tumekuja nao huku ni Abu Twalib Msheri ambaye jana tumetoa taarifa yake, operation imekwenda sawa kabisa kule Sousse, na kesho ataungana na timu hapa Tunis, lakini hawa 24 waliobaki kila kitu kiko so good mpaka wakati huu.
Yeah. Sawa. Respond ya wachezaji ikoje wanavyoelezea hali ya hewa ya huku? Makocha najua viongozi wanapambana na hata wenyewe wachezaji wanapambana namna ya kuzoea mazingira, kwa Kiingereza wasemaje?
Sio mtu wa Kiswahili, kwa nini uteseke?
Okay, sawa. Nilikuwa natafuta neno hapa nikalikosa, ndio maana nikakuuliza.
Hamna.
Kumbe naye mwenyewe Kiingereza.
Unajua haujakuja Europe, umekuja Afrika, Tunisia. Sasa usijisahau.
Tunisia, okay. Basi Kiarabu na Kifaransa.
Eti Kiingereza nasemaje?
Okay, sawa.
Yaani ushajiona tena.
Sasa ndio nilikuwa naweka neno kulikava, kumbe sio kulikava. Sawa.
Ushajiona mtangazaji tena wananika.
Kaka, hii unafikiri kitu kidogo?
Hii Yanga yupo Tanzania kaka. Eti Kiingereza nasema Kiingereza nini alwatani bwana?
Wantanishai. Niambie namna ambavyo wachezaji wana respond kuhusu hali ya hewa ya huku.
Yes, nafikiri ndio sababu kubwa ambayo ilifanya uongozi wa Young Africans kuhakikisha timu inakuja mapema hapa Tunis.
Yeah.
Sasa hivi ni kipindi cha baridi huku, ni winter season, kwa hiyo kuja mapema hizi siku 4 tulizozipata hapa, naamini kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utatusaidia sana wachezaji wetu kuadapt kwenye hali ya hewa. Nafikiri leo tungezungumza na daktari wa Young Africans, Moses Etutu, tumtafute hapa aje atuambie sasa kitaalam recovery hii na ina hali ya hewa kama hii.
Moses Etutu. Yeah. Yeah.
Daktari yuko wapi hapa naye?
Dr. yule pale manager Walter anaweza kutusaidia kumuita manager Walter.
Walter, naomba tuitie daktari bwana Moses kidogo.
Dr. Moses Etutu.
Aje atuambie hapa kitaalam kabisa. Tumetoka kwenye baridi hile Dar es Salaam, tumekuja hapa, nini ambacho kwa wachezaji na nini, kwa hiyo yeye atakajua vizuri zaidi. Wakati tunamsubiri hapa daktari aje, mambo mengine yanakwenda sawa Alwatan. Kesho ni session yetu ya mwisho. Na tutumie pia fursa hii kuambia mashabiki na wanachama Young Africans, kesho tutakuwa na press conference saa 4 ya huku ambayo itakuwa ni saa 6 ya Dar es Salaam.
Yeah. Saa 6 Dar es Salaam.
Yes, tunapambana press conference hii iende live kwa sababu tunaamini mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania wote wana hamu ya kujua habari za huku na habari za kocha kwenye press conference.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunapambana na inshallah masuala yakiwa sawa kimtandao tutaripoti hili jambo na wananchi watapata kujua taarifa ya kocha Nabi kesho kwenye press conference, na tutaona pia wapinzani wetu kwenye press conference inshallah.
Kitu ambacho labda pengine naweza kusema kinanifurahisha mimi pamoja na wengine hapa ni uwepo wa Nasreddine Nabi Profesa.
Yeah.
Tumekuwa kama nyumbani yale.
Yeah.
Sijui mlifahamu hili, mimi sijawa kama mgeni. Tumekuwa kama nyumbani hapa. Uwepo wa Nabi kwenye timu yetu hasa huku nyumbani kwao una tafsiri nini? Thamani yake ikoje katika kutafuta alama tatu za Jumapili?
Yes, Nabi huku ni nyumbani kwao, ana marafiki wengi, ana washikaji wengi, kwa hiyo haijakuwa ile ya kushtua. Sababu daktari amefika, kwa Nabi tumalizane na daktari hapa.
Dokta amefika, okay.
Ngoja nimpe hii microphone yetu. Atuambie, njoo bwana kwa hapa daktari. Daktari.
Njoo kwa huku bwana Dr. Moses Etutu.
Lwatan amenipa swali hapa nikamwambia lazima daktari aje aliweke sawa.
Huyu ndo daktari aliyenyanyuka angani.
Alivyonyanyuka angani akaenda kufanya utu.
Akunyanyuka angani kaka. Alinyanyuka kwenye kiti cha ndege.
Anyanyuka kwenye kiti cha ndege.
Mpe ile swali.
Uko vizuri? Nipe basi tano, utata tano baridi.
Sawa. Habari.
Sawa. Wachezaji wamerespond vipi? Najua wewe unafahamu mambo ya masuala ya kiafya juu ya hali ya hewa ya huku. Leo tuna session nyingine hapa uwanjani. Namna ambavyo unawatazama wachezaji, miili yao, fiziki yao, wakoje?
Mpaka sasa hatuna shida yoyote ya kiafya. Tunaona wachezaji wako vizuri, wako fiziki, wana morali, wana tempa, wana afya njema kabisa. Nadhani ni jambo jema. Mpaka sasa magonjwa ambayo tulidhani labda yangetusumbua kama mafua, kikohozi, homa, lakini tunaona sasa iko sawa, hamna hata mchezaji mmoja mwenye shida hiyo. Mpaka sasa tunashukuru Mungu.
Sasa kitaalam dokta, inachukua muda gani kwa mwili wa mwanadamu kuadapt mazingira mapya ya hali ya hewa kama hivi?
Yeah.
Sababu kutoka Dar es Salaam ni joto, huku baridi ni mpaka ni joto.
Nyuzi joto kule zinafika mpaka 30 kuna wakati, huku ni 9.
Sawa. Na kwa misuli inahitaji misuli, mfumo wa upumuaji, moyo pia unahitaji ili kuadapt, kuweza kukubaliana, kukubadilika kutokana na mazingira ambayo ya mwili umekuwepo. Huku ni baridi sana, kule ilikuwa ni joto. Kwa hiyo eventually mwili utahitaji muda fulani kwa ajili ya kuadapt. Ni ngumu kuadapt kwa muda ambao tuliokuja huu mfupi, kusema mwili utaadapt kwa 100%
100%.
kuweza kumudu mazingira, lakini at least kwa kuwa tumewahi siku chache na wamekuwa wana train kwenye mazingira ambayo watachezea mpira huo siku ya Jumapili. Inshallah mwili una adapt kwa kiasi fulani, ili sivyo kama ambavyo ungeweza kutokuwahi au kutokufanya mazoezi katika mazingira hayo.
Okay, kwa siku ambazo uongozi wa Yanga umetenga tumefika hapa zinasaidia kuadapt, ndio?
Sana sana sana.
Nikushukuru sana daktari.
Nashukuru sana.
Wakati mwingine tena. Sawa. Tulikuwa tunamalizia hapa, tunamzungumzia profesa eh?
Zungumzia Professor Nabi.
Thamani ya kuwa na mwenye unataka usikike, unalihutubia taifa wewe, safi.
Ngoja tuweke sawa hii professional mic. Najua ndio idara pekee ya habari ambayo ina vifaa vya kisasa vya habari.
Yenye vitu.
Ripoti sasa hivi
Tukiamua leo tunafanyana hivi, kesho tunakaa, kesho kutwa.
ni professional kabisa, yes. Kwa hiyo Nabi huko ni nyumbani na marafiki wengi, umeona kwenye training kama hivi, his friends wanakuja kumtembelea, anajua wapi kupitia, anasaidia logistic baadhi baadhi. Kwa hiyo we are very happy kuwa naye na naamini atakuwa na impact yake kwenye mchezo wa Jumapili inshallah.
Sawa. Umezungumza na wachezaji leo?
Nazungumza nao kila siku, kila siku wako tayari.
Wamesemaje leo?
Yaani tena nikwambia Lwatan, jinsi nilivyowaona tukicheza na Club Africain sasa hivi ni mara mbili yake.
Niambie. Oh.
Wachezaji wa Young Africans washajua ubora wao, wameshajua standard yao, wanajua wapi wanatakiwa wawepo kwenye michuano hii. Kwa hiyo they are ready, wana wako tayari kwa mchezo wa Jumapili, hawana hofu kabisa. Sasa hivi wamekuja, unajua mchezo wa pressure ilikuwa kubwa sana Club Africain. Hiyo wamekuja hakuna pressure, wana focus vizuri na wako tayari kwenye huu mchezo wa Jumapili inshallah.
Ali, hakuna raha kama wazazi wakiridhia ufanye jambo lako, unajua unakwenda salama kabisa. Kule nyumbani Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehutubia bungeni, amezungumza bungeni ambapo Tanzania nzima imesikia akiitaja Young Africans, akiitakia kheri Young Africans.
Naam. Yeah.
Sisi huku bila shaka tumeipokea vizuri, lakini kwa niaba sasa ya sisi hapa wana Yanga wenzako, isemee Yanga wasikie tumepokeaje sisi kheri hizi na baraka hizi ambazo ametupa Mheshimiwa Waziri.
Kwanza tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim kwa dua yake ambayo ameiombea Young Africans, na sisi tunasikiliza kauli ya Waziri Mkuu kama agizo la kutekeleza. Amesema tuje tuwatetemeshe wa Tunisia, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakwenda kupambana kuhakikisha tunaitetemesha Tunisia.
Yeah. Yeah.
Young Africans ikifanikiwa kuitetemesha Tunisia, maana yake football ya Tanzania imefanikiwa kuitetemesha taifa kubwa la kimpira kama Tunisia.
Yeah.
Hii ni taifa ambalo limeshiriki World Cup ujue, iliyofanyika Qatar.
Yeah.
Kwa sio taifa dogo kimpira, taifa kubwa. Kwa hiyo tukija tukatetemesha taifa hili kwa mara ya pili, maana yake bendera ya Tanzania itasimama, itapepea hapa Tunisia tukiwa tuna nguvu ya kufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo Mwambie Mheshimiwa Waziri Mkuu tumesikia, tumeshukuru kwa maombi yake na inshallah tutakwenda kupambana kuhakikisha Young Africans inafanya vizuri kwenye mchezo huo. Acha kufunga swala mdogo wangu.
Nasikia baridi.
Sifunga interview.
Kama nisipofunga sala nifunge interview.
Unaanza kunihoji hivi sasa hivi.
Basi.
Utaweza kuishi kwetu wewe.
Wapi? Vipi nini? Wapi?
Wapi nini? Mimi nimekuleta huko. Bwana, khairi bwana.
Nikushukuru ndugu yangu. Nikujuze kwamba hauhitaji siku hizi kuhangaika sana kwenda kununua vifaa vya umeme ambavyo havina garantii kubwa. Vifaa vya umeme vya manyumbani na maofisini ni vifaa bora kutoka Haya. Ukihitaji vifaa vizuri wafuate Haya. Uzuri wa Haya bwana, wanakupa garantii kubwa na wewe unanunua na wewe unaishi kwa garantii, unaishi kwa matumaini. Hakuna kitu cha raha kama kuishi kwa matumaini kwamba una uhakika wa kufanya kitu fulani mpaka wakati fulani. Mimi sina lingine la ziada. Hii ni Yanga TV. Endelea kuwa nasi. Kama bado hujawa mwanafamilia, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa hivi kwa sababu mambo kama haya yanakuja kwa wingi. Behind the microphone Alwatan, behind the camera ni Tonias Jaka TJ. Kwa heri.
Kali sana.